Nimejifungua watoto wawili, mdogo wangu naye amejifungua watoto wawili mapacha, bahati mbaya amefariki, kwa hiyo nalazimika kuwanyonyesha watoto wanne. Akajifungua salama tu, akakaa kama wiki 2, matatizo yakamwanza ya tumbo, akawa anaumwa tumbo, kumpeleka hospitali akapimwa, akagundulika utumbo umejaa maji, ilitakiwa afanyiwe operesheni, akafanyiwa operesheni, kwa hiyo mshono ukawa unamsumbua, hakufanikiwa ule mshono kujifunga mpaka umauti umemfika. Aliwaacha watoto wana mwezi mmoja, wa kwangu mimi wana wiki 2. Hawa watoto walioacha marehemu, kwa kifupi hawana baba, kwa sababu alikuwa mwenyewe mjamzito tu, akawa amekaa kaa, Mwenyezi Mungu amemsaidia mpaka amejifungua. Kwa hiyo sisi baba hatumfahamu. Alikuwa amemtaja lakini nahisi hayupo Morogoro hii. Kwa hiyo hamna msaada yoyote kupitia kwa baba yao na hatumfahamu. Hali halisi ya maisha sio nzuri kwa ujumla, kwa sababu sina uwezekano wa kunyonyesha watoto wanne, nahitaji msaada.
Kitaalamu mtoto anatakiwa anyonye, mtoto ambaye amezaliwa atakuwa anyonye kwa mama yake maziwa yake peke yake kwa muda wa miezi 6 bila kuchanganyiwa na kitu chochote. Sasa kwa nini tunataka vile anyonye? Tunataka anyonye kwa vile yale maziwa ya mama yanakuwa yana vitu ambavyo vitamuepusha yule mtoto na magonjwa. Hivyo vitu tunaviita antibody kitaalamu, tambulisha na magonjwa mbalimbali ambayo anaweza kuyapata katika kipindi cha umri wake ule mdogo. Hivyo vitu vinapatikana kwenye maziwa ya mama peke yake. Kwa akinyonya kwenye maziwa ya mama tofauti, vile vitu ule mama ni kipindi kile ananyonyesha, vile vitu na vyenyewe vipo. Kama kwa kesi yetu ambayo ni mama na watoto wa wiki 2 na amepata watoto wengine wa mama mwingine wenye mwezi mmoja mmoja. Kwa ule mama maziwa yake pia yenyewe pia yana hivyo vitu tunavyoviita antibody ambayo yanaweza kuepusha watoto katika hayo magonjwa ya katika kipindi hicho cha umri wao.